Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika sala na masharti yake, na leo tutaingia masharti ya kusihi sala sehemu ya pili, nayo ni sharti ya pili ambayo ni alwakti, kuingia kwa wakati. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Allah mtukufu amejalia hizi sala tano mawaqit liadaiha, kwamba kuna nyakati zake kwa ajili ya kuzitekeleza. La tuqaddamu wala tuakhar illa bi'udhrin shar'iyyin, huwezi kabisa kutanguliza sala wala huwezi kuchelewesha ila kwa udhuru wa kisheria. Na vile vile kuna nyakati ambazo ni haramu kuzisali wala haziwezi kusihi, na nyingine tukrahu fiha as-sala, zinachukizwa kusaliwa ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sala inapofika wakati wake, ikiwa dhuhuri la asr na nyinginezo, basi ni kutekelezwa tu, kama vile Allah alivyosema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini ni lazima kwa wakati uliowekwa. Kwa hivyo huwezi ukasema ni sali salatu al-maghrib wakati wa dhuhuri, au sala dhuhuri ukaisalia wakati wa isha, au sala alfajiri ukaisalia wakati wa maghrib. Kwa hivyo jambo hilo haliwezekani, lazima dukhuli alwaqti, uingie wakati wake. Na kila sala kama tutakavyoona insha Allah ina muda wake na ina wakati wake, isipokuwa tu inajuzu katika hali ya safar kusali adhuhuri na alasr ukazikushanya pamoja wakati wa dhuhuri, au huu wakati huo la asr, au unaweza ukazikushanya maghrib na isha ya mwisho hii vile vile wakati wa maghrib au wakati wa isha. Na vile vile katika hali nyingine inajuzu vile vile kwa hali ambayo ikiwa ni ya dharura kukushanya, hata ikiwa si huko safarini, bali huna hofu, hakuna mvua wala mawingu wala chochote kile cha udhuru, ukazikushanya adhuhuri na laasir na maghribi na isha. Lakini pamoja na hivyo kwamba lazima uchunge shuruti zake na taratibu zake. Wallahu a'lamu wa ahkam.